Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu julikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana, umeridhia nchi yako, imerejeza mateka ya Yakobo. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vivyo. Amen. Bwana, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu julikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msisumbuke kwa neno bali katika kila neno kwa kusali na sala zenu zijulikane na Mungu. Karibuni nyote kwenye misa leo, siku nzuri ya Jumapili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali. Leo ni Jumapili ya tatu wakati wa Majilio, na wazo kuu linalotuongoza kwenye wiki hii na kuanzia siku ya leo ya Jumapili ni kumtengenezea Bwana njia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Ametulinda, ametupigania, ametupa neema na kibali kuiona siku ya leo. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu katika mengi aliyoyatenda kwetu. Kwenye misa hii tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa letu, tuendelee kuiombea diocese yetu, tumuombe Baba Askofu Jackson Sosthenes Jackson, tuombe familia yake, tuombe makanon, tuombe machidikini, tuombe wachungaji, lakini pia tuombe wainjilisti na wahudumu ambao Mungu amewaita shambani mwake. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kuachilia amani, aendelee kuachilia furaha na amani ndani ya nchi yetu. Lakini pia tuendelee kuombea mtaa wetu hapa Mikaeli Kunduchi. Mungu aendelee kutusaidia. Tuna mambo mengi ambayo tunatamani Mungu asimame pamoja nasi. Iko mipango mingi ambayo tunatamani Mungu atuwezeshe mwaka ujao 2026. Tuendelee kuomba kwa ajili ya wadhaifu walioko ndani yetu kanisani, lakini pia tuendelee kuombea wasafiri, tuendelee kuombea familia mbalimbali, kuwepo familia ambazo wamepoteza wapendwa wao, ili Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nao. Lakini zaidi katikati yetu pia, miongoni mwa Mkristo mwenzetu, familia ya Paul wamepata msiba, amefiwa na mama mkwe wake. Basi Mungu Roho Mtakatifu aendelee kufanyika faraja kwao, ili basi Mungu yule yule wa faraja akaendelee kuachilia faraja. Tuanze misa yetu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Siku sita fanya kazi, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu chochote alicho nacho jirani yako. Bwana uturehemu. Kristo turehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zisizo na kikomo.
Kiti chako cha rehema mimi nakitazama, magoti
Magoti napiga
pale ili nisamehewe. Bwana Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu, naomba
unisikie.
Unapodhuru.
Twaungama ya kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu, kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika maisha kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, Utieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame kanisa. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakusihi uyatege masikio yako kwa sala zetu, uje utuangalie ili nuru yako iziangazie nia zetu za giza, uishie na kumiliki pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Basi naomba tuketi kwa ajili ya somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia na aya ya kwanza mpaka ya 5. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia na aya ya kwanza mpaka ya 5. Angalieni, namtuma mjumbe wa Mungu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafula. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale, kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yako waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiliwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 kuanzia na aya ya 4 mpaka ya 9. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 kuanzia na aya ya 4 hadi ya 9. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Zetu zinapita, wanadamu watoka, kufa kwetu ni karibu, tutalala kaburini. Roho zetu zitarudi kwa Muumba ndiye Mungu. Leo kwa rehema zake tunaweza kuokoka. Yesu mkombozi mwema, umependa wanadamu, tufundishe tutokapo, tukumbuke mwisho wetu. Siku ile inakuja tutakapotoa roho, tuurithi utukufu ama taabu ya milele. Bwana Yesu twakusihi, tupe nguvu siku ile, tukiambatana nawe
Tuwe wako hata mwisho.
Wewe uketie juu ya makerubi, uziamshe nguvu zako, uje wewe uchungaye Israeli usikie. Wewe umwongozaye Yusufu kama kundi, haleluya, haleluya. E Bwana, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. Haleluya, haleluya. Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 kuanzia na aya ya pili. Injili takatifu kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 kuanzia na aya ya pili. Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu akaanza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaa mavazi mororo wamo katika nyumba ya wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, Nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Hili ndilo neno la Bwana.
Bwana, neno lako ni rubani yetu, alikubaliye amepewa nuru.
Mkononi mwake. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tunapoenda kusikia neno lako, likatufae, likatujenge, likatuimarishe, tukapate kusimama sawasawa na upendo wako kwetu. Neno lako Bwana likatutie nguvu, ili yote tunayoenda kuyasikia yakatusaidie kusimama katika wewe na zaidi katika imani yako. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi naomba tuketi. Nilikuwa natamani tuimbe ule wimbo, ile tenzi namba 26, ubeti wa kwanza na wa tatu, ikiwezekana na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tenzi namba ngapi jamani? 26. No, tuimbe ubeti wa kwanza na wa mwisho. Tenzi namba 26. Si tunaijua? Tenzi namba 26. Na niombe uimbe kana kwamba yani ndo haupo tena. Sema amen.
Amen.
Tumishi, sasa haupo tena wapi? Yani uko mbinguni mbinguni yani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani hauko kwenye maisha haya ya kawaida kawaida, uko mbinguni mbinguni. Yani akili yako iwe mbinguni mbinguni. Sema amen.
Amen.
Tenzi namba ngapi? 26. Tuimbe ubeti ule wa kwanza na ule ubeti wa mwisho. Yesu unipendaye kwako
Kwako
na kimbilia ni wewe, wewe utoshaye mwovu
ni movu akinijia
kini yafiche
yafiche
uba mwako
kwako
maisha yangu nifi
nifikishe mbinguni,
woko
wokoe
moyo.
wangu.
Ubeti wa nne. Bwana umeniosha moyo,
Moyo kwa damu ya
hiyo neema, neema ya kutosha yapatikana,
yapatikana
kwako ko Bwana nao kisima
kwako kisima
cha uzima mwangu
mwangu
moyoni Bwana
bubujika
bubujikada
daima
o kwako, kwako Bwana na una kisima, kisima cha uzima mwangu
mwangu
moyoni Bwana bubujika dai.
ima.
Hebu Hebu tujipigie makofi na ya shangwe na vigeregere. Kumbe tunajua kuimba vizuri. Watu wa Kunduchi, maua yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kikweli mmeimba kana kwamba tuna uhakika wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu. Wazo kuu tunalotembea ndani ya wiki hii ni kumtengenezea Bwana njia. Kumtengenezea Bwana njia. Na mimi natamani nizungumze kidogo kwa habari ya wazo kuu tunalotembea nalo kwenye wiki hii na ndani ya wiki hii nzima kuanzia leo Jumapili mpaka Jumapili mpaka Jumamosi. Wazo kuu linalotuongoza ni kumtengenezea Bwana njia. Tunapozungumza kumtengenezea Bwana njia ni nini? Kumtengenezea Bwana njia ni kuandaa moyo wako ama mioyo yetu kwa ajili ya kuzaliwa kwake Kristo ndani ya mioyo yetu. Tunaposema kutengeneza njia ni kama maandalizi ya kuiandaa mioyo yetu kwamba Kristo anapozaliwa azaliwe katika maeneo ambayo ni safi na salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza kutengeneza njia ni kuandaa mioyo yetu ama maisha na mazingira ya Yesu kuzaliwa kwake ndani yetu. Na tunaposema kuandaa mazingira na kuandaa mioyo yetu, tunaandaa kwa namna gani? Na moja ya vitu ambavyo viko hapa nimeviandika vitu kama 6 vitakusaidia, unaweza ukaviandika. Tunaposema kumtengenezea Bwana njia, tunamtengenezeje Bwana njia kwenye mioyo yetu? Ukiandika ama andika ile Isaya 40 mstari wa 3, na mimi nilikuwa natamani nisome ile andiko Isaya 40 ule mlango wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 40 mlango ule wa 3. Anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye aitengenezaye. Narudia tena, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye aitengenezaye nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na patakapoparuza patasawazishwa. Ule mstari wa 5. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Ukisoma andiko hili na koti na kile kitabu cha Injili ya Mathayo, na koti na ile Injili ya Mathayo, unaweza ukaandika pia Injili ya Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Injili ya Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, Injili ya Mathayo 3:3 anasema hivi: kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na ukienda mpaka ule mstari wa 5, labda nimalizie, na Yohana mwenyewe alikuwa na mavazi, na vazi lake la singa za ngamia, na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu. Sasa nilikuwa nataka niishie hapa, lakini pia ukisoma ile Injili ya Luka sura ile ya 3, kumbuka tuna koti ile Injili kutokana na kile kitabu cha nabii Isaya, unabii aliyoutoa, tunaona na waandishi wa Injili pia wanaandika maneno haya haya. Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari ule wa 4, maandiko yanasema hivi: kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patashushwa, patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Haya ni maneno ambayo ni nabii Isaya aliyatamka. Na kumbuka nabii Isaya hizi habari zake zimeandikwa kwenye kitabu cha Agano la Kale. Moja ya vitu ambavyo nataka nilizungumze, Yesu tunayemsoma leo, Yesu ambaye amezaliwa kama mwanadamu, yuko duniani kama mwanadamu, kwa nyakati zile alizaliwa kama mwanadamu. Habari zake zilitabiriwa kabla ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani Yesu tunayemsoma leo, habari zake zilitabiriwa kabla ya Agano Jipya kuwepo. Na ndio maana Yesu Kristo kabla hajazaliwa, unabii ulitangulia, walimtabiria kwamba atazaliwa mwanaume, jina lake ataitwa hivi, ataitwa Emanueli, Mungu pamoja na watu. Huo ni unabii ambao ulitabiriwa kabla Kristo hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini unabii ulitabiriwa kabla? Ulitabiriwa unabii wake ili kuwaandaa watu, kuandaa mioyo yao kwamba huyu atakapozaliwa lisiwe jambo geni kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na yako maandiko mengi ambayo yanatabiria ujio wa Yesu Kristo. Wa kwanza kabisa, nabii wa kwanza ni Isaya, alitabiri habari za Yesu Kristo. Na wasomaji Biblia unaweza kuelewa kwamba hata Yesu Kristo wakati wa uumbaji wa dunia Yesu alikuwepo. Hello? Kabla ya uumbaji wa dunia, yani wakati wanaumba, Yesu pia alikuwepo. Na ndio maana anasema, ukisoma vizuri kile kitabu cha Mwanzo, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Umeelewa? Anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, Mungu anapozungumza yale maneno, anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kumbuka kulikuwa na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Kwa uumbaji Yesu pia alihusika, na ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Neno anayezungumzwa hapa ni Kristo. Kwa Kristo kwa umbo la kibinadamu anakuja kuonekana kwenye Agano Jipya, lakini mwanzo kabisa Kristo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unabii wake unaanza kutabiriwa kwenye kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 9, utasoma kwa muda wako, anasema jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli tafsiri yake ni kwamba Mungu atakayekaa na wanadamu. Jamani, haleluya. Kwa Kristo tunayemwabudu ni Mungu halisi ambaye taarifa zake ziliwahi kutabiriwa. Najaribu kuwapa uhakika kwamba Yesu tunayemwabudu sio Yesu mfu. Yesu ni Yesu, ni Mungu ambaye alitabiriwa na halisi na yupo na yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia habari zake zilitabiriwa kwenye hicho hicho kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 mlango wa 6. Anasema mshauri wa ajabu atazaliwa, mshauri wa ajabu. Na ni kweli jamani, Yesu ni mshauri wa ajabu, si ndio hivyo jamani? Yesu ndo anayetukatazaga dhambi. Yaani kuna wakati dhambi anakuambia mwenyewe usifanye, anakushauri uko ndani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu akasema hivi, kuna mtu ambaye aliambiwaga hii ni dhambi. Ni Yesu mwenyewe ndo anatufundisha hiki usifanye, ili usifanye. Ukifanya unasikia kabisa kuhukumiwa. Jamani, haleluya. Ndio maana nasema mshauri wa ajabu. Kwa ukihitaji ushauri, muone Kristo ambaye yeye ni mshauri wa ajabu. Lakini pia ukisoma 12 maandiko yanatabiria kwamba litatokea chipukizi kwenye familia na ukoo wa Yese, atachipuka ambaye atasimama, atawachunga watu wake. Anatabiriwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa tunapozungumzia habari za kumtengenezea njia Kristo, ni habari ambazo zilizungumzwa hata kwenye Agano la Kale, kuwaandaa watu kwamba Kristo anayezaliwa atazaliwa kwa ajili ya sisi wanadamu, sisi wenye dhambi, ili kutusaidia tusimame katika njia yake. Kwa kama kanisa, yako mambo kadhaa ambayo tunahitaji kuyafanya tunapozungumza kumtengenezea Bwana njia. Namna ya kumtengenezea Bwana njia. Jambo la kwanza, kipindi hiki cha Majilio. Tunaposema Majilio, nadhani nilizungumza hata Jumapili ile, nikasema Majilio ni kipindi cha kumsubiria Kristo anayekuja kwa ajili ya kanisa, anayekuja kwa ajili ya ulimwengu. Kwa kipindi hiki ndio kipindi cha kuomba toba, cha kujitakasa. Kwa tunapozungumza namna ya kumtengenezea Bwana njia, kipindi hiki ni kipindi cha kuomba toba. Kumtengenezea Bwana njia ni kipindi cha kujitakasa, kuomba toba. Kristo hawezi kuzaliwa mahali ambapo ni pachafu, mahali ambapo ni kwenye dhambi. Niliwaambia watu mahali fulani, kipindi kama hiki ndio kipindi cha kuishi maisha ya kushuka, maisha ya toba. Jamani, haleluya. Niko na watu. Kwa ni kipindi cha kuishi maisha ya toba. Tubu, nyenyekea, shuka. Haleluya. Na tunaposema mambo ya toba, ukisoma ile Injili, utasoma kwa muda wako, Injili ya Mathayo sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 2, Yohana ndo anazungumza, anasema mtengenezeni Bwana njia, nyosheni mapito yenu, tubu, nyenyekea. Jamani, haleluya. Lakini jambo lingine pia, kipindi hiki, namna nyingine ya kumtengenezea Bwana njia, namna nyingine ya kumtengenezea Bwana njia ni kunyenyekea, kuacha dhambi, kuacha kiburi, Naposema kiburi, kiburi cha uzima ni kipindi cha kutubu, kushuka, ndio kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maandiko pia anatuonya kwenye ile Yakobo, ukisoma kwa muda wako Yakobo 4 mstari wa 6 anasema Mungu wapinga wenye kiburi na kuwakweza wanyenyekevu. Kwa ni kipindi cha kunyenyekea, kushuka. Mungu anakuambia omba, omba. Mungu anakuambia toa sadaka, toa. Mungu anakuambia funga, funga. Hudhuria ibada. Ndio kipindi hiki cha kumsubiria Kristo ambaye tunategemea atazaliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alibariki neno lake. Basi tusimame. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa Mtakatifu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, anayenenwa kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko. Tuakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Twatazamia kufufuka kwa wafu na uzima ulimwengu ujao. Amen.
Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwajalie Wakristo wote umoja na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mbariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mbariki askofu wetu na wakuu wote wa kanisa.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Mapadre wote na walimu wetu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Wajalie waliokosa wazidi kukupenda.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwafariji wenye shida na taabu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwaponye wagonjwa wetu.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uwajalie waliokosa walete toba.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Tubariki sisi zetu zote.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Ubariki wote unawaitia.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako.
Kwa ajili yake Bwana Yesu.
Waliofariki dunia wape raha na amani.
Kwa ajili yake Bwana Yesu. Tushirikiane yale maneno pale mwisho, tujalie hayo Bwana kwa njia yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu.
Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Bwana kae nanyi.
Pia na roho yako.
Basi tusimame hivyo hivyo tuseme ofotorio. Bwana, umeridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo, umewasamehe uovu wa watu wako. Basi tuketi kwa ajili ya Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba sadaka ya upendo wetu ipende mbele zako daima, ili kusudi la siri hii takatifu itimizwe na kupewa wokovu wako wa ajabu. Kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. E Bwana, ukunguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote vya mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tupeane amkio la amani. Mungu
Atoa shukurani kwa kutulinda usiku,
Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Baba Mtakatifu Mwenyezi, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumbwa na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. Na kwa yeye utafanya yote kuwa mapya, watu wako waone maajabu ya kuja kwake, maana anakuja kwa nguvu na utukufu kuhukumu ulimwengu. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kulisifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana.
Iwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Utukufu una Mungu. E Baba, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake, yeye usiku ule aliotolewa akatoa mkate, akisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema: Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema: Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo, e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho uliotuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyeitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima, nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe tukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza, nasi tunasubutu kusema: Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mwana kondoo wa Mungu,
uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu,
uchukuaye dhambi ya ulimwengu,
Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja,
Kwa hiyo Bwana mwenye rehema, Bwana mwenye rehema, hatustahili karibia meza kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu hatustahili makombo chini ya meza yako.
Karibia meza yako tegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana ni Mungu usiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema.
Leo
Hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo
na kuinywa damu yake
tuungane tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu.
na ndani yetu.
Amen.
Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo kulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen.
Karibu wimbo.
Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 355. Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 355.
Pokea mwili na damu ya Kristo vikulinde mwili na roho hata uzima wa milele. Pokea mwili na damu ya Kristo vikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Kwa kuwa yeye
Pokea mwili na damu ya Kristo vikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Mwombezi wetu tunakutolea sadaka ile moja takatifu, dhabihu idumuyo siku zote. Na kwa ajili yake tusamehe makosa yetu yanatulemea, imani kama sala zenye shaka. Usikumbuke Baba dhambi zetu, uyakumbuke maumivu yake. Kwa
Pokea mwili na damu ya Kristo vikulinde mwili na roho hata uzima. Amen. Pokea mwili na damu ya Kristo vikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
pendo lako uwajalie afya ya rohoni.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu anakuja na kuwaokoa. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana Mwenyezi, mwenye rehema, tunakuomba uzihurumie karama hizi takatifu, zituokoe na mabaya, zikatufanye tayari kwa sikukuu inayokuja. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Tumshukuru Mungu. E nafsi yangu mwimidi Bwana. E nafsi yangu mwimidi Bwana. Akusamee maovu yako yote,
Ponya magonjwa
aukomboa uhai wako na kaburi,
kutia taji ya fadhili
aushibisha mema uzee wako.
ujana wako ukarejezwa kama tai.
Mwimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake.
Ee nafsi yangu mhimidi Bwana.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele, vivyo.
Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetupa mwana wako Yesu Kristo damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tutume kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, ishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Basi tupige magoti tupokee baraka. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Tumshukuru Mungu. Tumuhimidi Bwana.
Tumshukuru.
Niwaombe tutakapomaliza tu huu wimbo tujiandae kwa ajili ya ile changizo ya wale tayo bila shaka. Karibu mtumishi kwa ajili ya wimbo wa mwisho.
Wimbo wa mwisho ni wimbo namba 127. Wimbo namba 127 katika vitabu vyetu vya nyimbo za dini. Wimbo namba 127. Mawinguni anashuka ali mawinguni anashuka aliyeuawa kwanza, wengi wengi wamfuata, wazidishe shangwe yake. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu anarudi duniani. Kila jicho litamwona enzi yake amevaa. Wale waliomshutumu wakamkaza msalabani, wakilia, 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 tamuona siku ile. Beti wa mwisho. Na abudu wote juu ya kiti cha milele, twa Mwokozi enzi yako,